Walioshuhudia ajali hiyo ya Bungoma wamedai kuwa gari la serikali ya kaunti hiyo lilikuwa likiendeshwa kwa kasi, jambo ambalo lilisababisha kifo cha mhudumu wa bodaboda aliyegongwa na gari hilo. Hata hivyo, mkuu wa polisi wa Bungoma Kusini Kirunya Limbitu alilaumu uendeshaji mbaya wa pikipiki hiyo ambayo alidai ilichukua kona visivyo.
The location of the accident, the motorcyclist did a U-turn, and this vehicle was also oncoming. As a result of that, there was that serious accident.
Mhudumu huyo alifariki katika hospitali ya wilaya ya Bungoma alipokuwa akipokea matibabu. Katika kaunti ya Nakuru, maafisa wa eneo la Molo wanamsaka mshukiwa mmoja baada ya bangi ya thamani ya 500,000 kupatikana shambani mwake. Mshukiwa alichana mbuga. Tukisalia katika kaunti ya Nakuru, maafisa wa polisi wamepata bunduki aina AK47 pamoja na risasi 30 baada ya jaribio la majambazi wawili la kuliteka nyara lori moja kutibuka. Inadaiwa kuwa wezi hao walitoweka baada ya utingo wa lori hilo kuwakabili. Wawili hao wametoweka. Alex Kiarie, QTV.